Mtazamaji, shukrani sana kwa kusalia nasi. Umetimu wakati wa Tamrini hii leo. Tunasema asante sana kwako kwa kusalia. Kumbuka mazungumzo haya pia yanakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza fuatilizia upande huo wa pili na uache ujumbe, na kama bado hauja like, hauja follow, basi fanya hivyo na mwambie na jirani pia afanye hivyo. Pindi tu tunapoweka taarifa zetu pale, unakuwa ni wa kwanza kuzifahamu ama kuchangia mada zetu mbalimbali ambazo kuletea hapa kila siku. Sasa hii leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na haki na umoja na pia Uislamu. Na kumbuka Waislamu wote kote ulimwenguni na hapa nchini pia wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, ni yapi unapaswa kufahamu wewe ukiwa pale nyumbani, wewe kama una rafiki yako ambaye ni Muislamu na ameanza kufunga, ni vipi utamsaidia kuhakikisha kwamba haumvunji saumu yake? Yote haya itakuwa tunayafahamu katika dakika takriban 35 ama 40 hadi hapo saa 7 kamili ambapo tutakuwa tunapata taarifa zetu za Kimombo. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara ni Byron Abuli. Na sasa moja kwa moja nitawapa fursa wageni wangu humu ndani waweze kujitambulisha tu, nikianza na ambaye yuko karibu na mimi. Shukran sana Sheikh, karibu ndani ya KBC.
Shukran dada.
Naam.
Jazakallah khair. Vile vile asanteni KBC kwa makaribisho yenu mazuri ambapo tumeyapokea kwa siku ya leo.
Naam.
Mimi jina langu ni Ahmed Muhammad Athman, ni imam hapa Nairobi, katika msikiti wa Landis Mosque uliopo pale Kamkunji Police Station.
Naam.
Kwa hivyo nasema tena asante na kuambia Waislamu wote pamoja na wafanyakazi wa KBC, Waislamu na sio Waislamu, Ramadhan njema, Ramadhan mubarak inshallah.
Shukran. Upande wangu wa kushoto tu kwa mwisho, Dr.
Naam, shukran sana dada Zainab, na vile vile shukran sana mtazamaji.
King.
Kwa majina ni Daktari Sheikh Wakili Hassan Kenyomari, mhadhiri wa masomo ya kidini na lugha ya Kiarabu katika Chuo Kikuu cha Nairobi na vile vile katika chuo cha Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies na vile vile katika International Jamia of Languages and Professional Studies, na vile vile ni mwenyekiti wa kitaifa wa Rahma Muslim Welfare Society na mwandishi wa vitabu na mhariri mkuu wa gazeti la Interfaith Newspaper. Asante.
Naam, shukran sana. Naam, sasa Sheikh Ahmad, tukianza tu mwezi wa Ramadhani umeanza hilo, tunatumaini kwamba wengi ama kama si wote Waislamu wameanza kufunga leo. Kuna wale pale nje wanajiuliza Ramadhani ni nini? Kwa kifupi tu waelezee wale ambao.
Yeah. Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu. Muislamu au Uislamu umejengewa katika nguzo tano. Kuna swala, kuna haji, kuna zaka na kuna shahada. Sasa ya tano au miongoni mwa zile nguzo ambao Uislamu umejengewa ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Na hii kufunga ni lazima kwa kila Muislamu atakayesikia kwamba leo mwezi umeonekana. Nafikiri dunia mzima leo hakuna aliyeachwa nyuma.
Mashallah.
Mwezi umeonekana dunia mzima na watu wote wamefunga. Na vile vile Ramadhani ni mwezi ambao unachukuliwa kuwa mtakatifu kwa sababu ya mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya kiibada, mabadiliko ya kimaisha ya Muislamu katika mwezi wa Ramadhani unakuwa ni tofauti, na hii ni jambo la kawaida. Unapokuwa katika sikukuu na siku ya kawaida tofauti, unapokuwa kazini, unapokuwa nyumbani weekend unakuwa tofauti. Kwa hivyo Waislamu walipoingiliwa na mwezi wa Ramadhani wanaona wamepata jambo kubwa, na hasa kwa kuyapitia kuanzia corona mpaka mambo ya uchumi na election mpaka leo Muislamu anajipata tena mwaka mwingine umeniingilia na Ramadhani niko hai. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa furaha na kuelekea kwa ibada kwa wingi inshallah.
Naam, inshallah. Dr. Kinyua, ni wajibu wa Waislamu wote kuhakikisha kwamba wanafunga wale ambao wana uwezo. Je, pengine tutajie tu baadhi ya watu ambao wamepewa fursa ya kutofunga.
Naam, shukran sana mpendwa mtazamaji, na haya yote ambayo kwamba Sheikh ameyazungumza na dada ameyazungumza yako katika kitabu chetu ambacho tumekiandika leo kinakaa miaka mitatu hivi, chaitwa Islamic Law. Kwa hivyo mtu akipata kitabu kama kile itakuwa amesaidika sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao kwamba mmeamini, imefaradhiwa juu yenu kufunga kama waliofaradhiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi Waislamu tu tumefaradhiwa kufunga. Nabii Isa Aliwekewa kufunga, kafunga siku 40. Yeye alifunga usiku na mchana bila kunywa maji, bila kufanya chochote. Lakini sisi Waislamu hufunga mchana, kama leo ilikuwa kutoka angalau kama saa 11 na dakika 20 hivi mpaka around 6:40 kwa Nairobi ama 6:50. Kwa hivyo unakuta mchana tunafunga, lakini ikifika usiku tunaruhusiwa kula. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ayyama maadudat, ni siku chache. Ndio wale ambao kwamba wanakuwa wanajifanya sijui ana ulcer, sijui homa, sijui ana nini, ndio asifunge, basi ajue ni siku chache jamani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia faman kana minkum maridhan au ala safar fa iddatu min ayamin ukhra. Sasa hapa ndiyo jawabu ya swali lako liko. Faman kana minkum maridhan, anayekuwa katika sisi mgonjwa, na ugonjwa kama huu si ugonjwa wa dhihaka. Jana mimi nimekuwa niko salama kabisa mchana mzima, ikifika magharibi sijui ni mambo gani yametokea, nimeanza tu kusikia mafua. Sasa je, nisifunge? La, nitafunga kwa sababu ugonjwa huu haunikwazi kutoweza kufanya kazi zangu na kunifanya niwe ni mgonjwa ati siwezi kufanya kitu. Wanaoruhusiwa kutofunga ni wale wana ugonjwa kama wa kisukari ambao ikifika kama saa 5 6 hajakula mtu atetemeka kama atakuwa na kifafa, ama mtu ambaye kama labda yuko katika hali ya maradhi ana virusi vya ukimwi kwa mfano, na amefika ile stage ambapo kama sasa asipokula na asipotumia dawa sasa yuko hali mbaya, ama mtu ana ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo si haya maradhi madogo madogo, ni maradhi ambayo kwamba lau wewe utakuwa ukiendelea kufunga utadhurika. Na vile vile mtu mwingine anaambiwa asifunge ama anaruhusiwa kutofunga ni mtu ambaye kama yuko ndani ya safari. Katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye kwamba takriban masafa ya kilomita 84. Na mtu atakuuliza mbona kilomita 84 iwe mtu asifunge? Kwa sababu zamani ilikuwa kusafiri kilomita 84 katika ardhi za majangwa ni siku labda mbili, kwa sababu wanatumia ngamia ama mguu. Lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa kuwa, kwa mfano mimi kwetu ni Embu, nikitoka Nairobi mpaka Embu bora nishike Thika Road, huwa naambia mtu in 1 hour 15 minutes mimi nitakuwa Embu. Nikipeleka gari 130 kilometers per hour then I'll be in Embu in only 1 hour, and I've done it not once not twice. Kwa hivyo tunachosema ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwa kuwa wa antasumu khairu lakum, lakini ukiwa mgonjwa jikaze ufunge ni bora kwako. Ikiwa unasafiri na uweze kufunga ni sawa kwako, kwa sababu leo tu nimeenda airport na unakuta Waislamu wanakula. Mtu anatoka Mombasa anakuja Nairobi na anajua atatumia dakika 40 peke yake kutoka Mombasa mpaka Nairobi, 45 kwa ndege. Kwa nini yule ndugu yangu? Si ungoje tu siku nyingine, na kama utakula kwa nini usijistiri? Kwa hivyo huyo ni mwingine ameruhusiwa kutofunga. Mwingine ameruhusiwa kutofunga ni mama mjamzito ambaye lau atakuwa atafunga atadhurika, ama mtoto tumboni atadhurika, huyo pia anaruhusiwa kutofunga. Na mama ambaye kwamba ananyonyesha pia, ambaye lau hato kula basi maziwa yake yatakuwa hayatoki, mtoto atadhurika, basi huyo pia anaruhusiwa kutofunga. Kwa hivyo ni hao, na inshallah nafikiri Sheikh wangu ataweza kuzidisha watu wengine kama wako.
Naam, mtazamaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni Tamrini. Hii leo tunazungumzia tu Uislamu na Ramadhani na pia haki na umoja. Sasa Sheikh Athman, kuna vitu ambavyo tunatumai kwamba Waislamu wanafahamu, lakini ni bora zaidi kukumbushana tu pia kwa wale ambao watakuwa pengine amepitilizia ama pengine amesahau. Kuna vitu ambavyo iwapo utafanya mtu katika mchana ule wa Ramadhani vinakuwa kwamba vinatungua ile saumu yako. Hebu tutajie tu kwa naam.
Kwa haraka haraka. Nataka niongezee kitu kidogo katika yale ambayo dokta ameyasema, nao ni kumwangazia mwanamke katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Mwanamke kuna aina tatu ya wanawake ambao Uislamu umewaangalia katika mwezi wa Ramadhani na ikaona hapa tukiwalazimisha kufunga tutakuwa tumemdhulumu mwanamke. Tumchukue mwanamke wa kwanza, mwanamke mjamzito ambaye mimba yake ni pevu au hata ni changa, mara kwa mara anatapika, mara anasikia kizunguzungu. Na tunajua kwamba mtu akitapika saumu yake imevunjika. Anasikia kulala saa zote, uchofu, hawezi kufunga. Mimba ni mimba, kama ni mwezi wa kwanza au mwezi wa tisa, maadam ana mimba na inamletea shida. Dini ya Kiislamu imesema jamani, tumwangalie mwanamke kwa njia ya huruma. Haya, ruhusa ya kwanza mwanamke kula hapo. Sawa, mwanamke atatakiwa aingie chumbani kwake ale vizuri ndio apate nguvu, kisha baadaye akijifungua atalipa zile siku alizokula. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ananyonyesha, yani yeye ananyonyesha. Sasa maziwa yanakuwa machache, au akinyonyesha hata kama maziwa mengi, lakini anaona kila akinyonyesha anakosa nguvu. Sheria moja kwa moja imekuja akasema, jamani, tusimsumbue mwanamke, mpeni ruhusa afanyaje, ale. Sasa hawa wanawake aina mbili, mjamzito na mwenye kunyonyesha. Aina ya tatu ni wanawake ambao wako katika ada yao ya kike ya kila mwezi. Vile vile kama vile inavyotoka na maziwa, anatoka na ada yake ya kike. Wanawake wengine wanakuwa hawezi kufunga, na sheria imesema kwa kuwa yeye hayuko tohara, kama alivyosamehewa asiswali, basi amesamehewa mwanamke anapokuwa katika period zake za kila mwezi aweze kula. Mwanamke mwingine ni yule baada ya kujifungua anapata damu ile inaitwa nifasi kwa siku 40. Kwa hivyo anaruhusiwa kula. Sasa huyu mwanamke hapa ameambiwa, Uislamu wetu tunakupenda na tunakuangalia na tunakujua zaidi. Kwa hivyo kula, baadaye utalipa. Turudi katika mambo ambayo yanaharibu saumu ya mtu. Maana ya saumu sio kitunguu saumu, ni kujizuia kula na kunywa na kucheza na mwanamke, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, kwa sababu anayefunga si mume peke yake, hata mume na mwanamke.
Naam.
Sengine mwanamke anaweza kuona mume wake amefunga anasoma Qurani, yeye ndo akaanza mchezo. Umeelewa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Acheni matamanio ya wanawake katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ile hadithi inasema yadau shahawatahu, anaacha matamanio yake. Si mwanamume peke yake, hata mwanamke anaambiwa katika mwezi wa Ramadhani wachana na matamanio. Usiku iko nafasi tumepewa, hii ndio somo yetu. Sasa mambo ambayo yatamharibia mtu funga yake
Sheikh, hapo tu kabla hujaondoka, lakini tusisitize ni wale ambao wako katika ndoa, si?
katika ndoa tabani. Asante sana, asante. Wale ambao hawajaingia katika swala la ndoa hawaruhusi usiku wala mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina. Ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dada zetu, wasichana wetu ambao hawajaolewa katika mwezi huu wa Ramadhani, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani hii iwe ni sababu ya wao kupata waume wazuri.
Inshallah. Naam.
Na wale ambao vijana hawajaolewa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie wapate waume wake wazuri, waweze kuishi vizuri na wajenge familia zao.
Amin.
Tunaombea vijana wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu na wasichana wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu waweze kuunda familia zao, kwa sababu mitihani ni mengi katika zama zetu ambazo tunapitia. Niendelee mbele?
Naam, kweli fursa.
Naam. Kula katika mwezi mchana wa mwezi wa Ramadhani, ile time ambayo imewekwa haifai kula wala kunywa, na ndani yake inaingia sigara, inaingia Big G, inaingia ice cream, inaingia chochote ambacho mtu ataona hichi ni ladha ameweza kukimeza. Vile vile kwa kupitia puani au masikioni, ikiwa ni njia ya chakula, au shindano ikawa ni njia ya chakula, yote hizi zimekatazwa. Au mtu akakusanya mate yake, akakusanya mate kisha akameza, maadam amekusanya, saumu yake imevunjika.
Kameza.
Hii ni upande wa kula na kunywa. Vile vile kulala na mwanamke, mke wake wa halali katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, saumu inavunja. Kwa hivyo vyenye kuvunja vikubwa ni hivi viwili, kula na kulala na mwanamke. Ama kula kwa kusahau, inatokea mtu sengine amekula na amesahau.
Kwanza hizi siku za kwanza hizi za
Ya unaweza kuona uka maji au Big G ukaipiga kisha ukakumbuka, oh, nimefunga.
na ala.
Katika utakatifu wa Mungu kwetu sisi ametuambia nimewasamehe mnaposahau. Jambo lolote katika dini ya Kiislamu mtu akalifanya kwa kusahau, akaswali akazidisha kwa kusahau, akaswali akapunguza kwa kusahau, akala katika mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kusahau, amesamehewa. Kwa hivyo unapokula kwa kusahau hakuna shida yote, lakini si kujisahaulisha. Nimeelewa vizuri? Jambo lingine ambalo linavunja saumu ni, turudi tena kwa mwanamke. Mwanamke labda amefunga mpaka saa 6, akienda kujiangalia akapata amepata Ni ada yake ya kike, period zake zimemfikia, basi saumu yake ime stop pale, hata kama bado kuadhiniwa dakika 10, maadam jua halijatua, basi yeye akipata ada zake za kike amefungua saumu yake. Hizi ni zenye kuvunja saumu vikubwa zaidi. Vingine vinachukiza, mfano kusengenya haivunji saumu, lakini inachukiza mtu kusengenya, inachukiza mtu kuzungumza urongo. Ile thawabu zake na malipo yake inakwenda chini. Mfano wake ni kuwa haiwezekani kuwa malipo ya mfungaji wa kinywa chake na mdomo wake dhidi ya watu na mwingine amefunga njaa na kula na kunywa, lakini mdomo wake ameuachilia, kuna tofauti. Kwa hivyo yule ambaye atauzuia ulimi wake kwa kutosengenya, kutotaja vibaya, kutowatukana watu. Dini inasema mtu akikutukana na umefunga, una njia mbili ya kumjibu. Njia ya kwanza unyamaze, kisha baada ya kunyamaza wewe mwenyewe ujiambie, nimenyamaza kwa sababu mimi nimefunga. Sijui tumeelewa. Nimenyamaza kwa sababu mimi nimefunga, mimi nimefunga. Akataka kukupiga, akasema huyu naweza mpiga, lakini wacha nisimpige, mimi nimefunga. Hiyo njia ya kwanza, na hii ndio njia mzuri. Njia ya pili ni kwa yule ambaye amekutukana, ukamwambia tu, naweza nikakutukana nikakujibu, lakini mimi nimefunga. Lakini inapendeza zaidi njia ya kwanza, kwa haina haja kumwambia mtu mimi nimefunga. Wewe tu ni wewe na Mungu wako, saumu ni yako, ibada yako. Amekutukana, basi wacha naye, mimi nimefunga. Anataka kupigana, wewe ni kadha ni kadha, mwambie sawa, mimi nimefunga. Hii inakuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema as-saumu li, saumu ni yangu. Hii ni wewe na Mungu. Hukupigana kwa ajili ya Mungu, hukutukanana kwa ajili ya Mungu, hukusengenya kwa ajili ya Mungu, na kila unachokifanya katika mazingira haya yanakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana Sheikh. Dr. Kinyua, kuna wakati sasa kama wakati huu, kipindi hiki, mwezi huu, katika siku 29 ama 30 uko pale kazini na pale kazini tumechanganyika, kuna Waislamu, kuna wa dini tofauti. Pengine kwa wale wenzetu tu ni vipi, vitu vipi ambavyo unaweza fanya kumsaidia mimi Zainab Said kuhakikisha kwamba saumu yangu inakuwa ambayo inaswi?
Naam, swali zuri kabisa. Unajua tunapokuwa makazini siku hizi jamaa wengine wanakuambia my dress my choice. Mimi nimeingia kazini mwenyewe nina somo yangu, alafu naona neema za Allah zapita karibu yangu zimekatwa nusu, yani mwanamke na miniskirt yake pale, sasa inantia tashwishi. Mara nyingine pale nawe ni mwanamke pia unaniangalia, una jamaa yuko very handsome, unakaa tu kumwangalia. Mambo kama hayo inakuwa ni vizuri kujaribu kuiepuka, kwa sababu kama shekhe anavyosema yanachukiza, lakini huenda yakaharibu saumu yako, kwa sababu saa zingine unaweza kuta uzuri wa mtu ni kwa kuwa akiwa amefunga utakuta mashini nyingi wa zimelala, kwa sababu hata damu hakuna, damu zinatembea tu bila maji hakuna. Ndio maana pale wakati wa kufuturu tunasemaga dhahaba dhamau wabtalat aluruku wa thabata alajru insha Allah. Dhahaba dhamau, kiu imeondoka, kwa sababu kama saizi kwa hakika kiu iko. Wabtalat al-uruq, na mishipa nayo pia imepata imetota kidogo, wa thabata al-ajru insha Allah, na ujira umethibiti. Kwa hivyo unakuta baadhi ya mambo kwamba tufaa kujilazimisha kidogo ni kuweza kuweka macho yetu chini kama wanaume, na vile vile wanawake nao waweke pia macho yao chini wakati wamefunga, na vile vile kujiepusha hasa dada zetu saa nyingine kutumia manuketo ambayo kama ni mazito sana. Kuna manuketo ambayo kwamba mwanamke akipaka unakuta yule mwanamume sasa hajielewi, ama pia vile vile mwanamke amevaa viatu, yeye mwenyewe amevaa namna nyingine, alafu amevaa viatu vya juu vile akigonga ko. Sasa unakuta mambo kama hayo ni vizuri sana kuweza kuona tuko sawa, na ndio nasaha yangu kwa watu wengi ni kwa kuwa hata mtu ambaye kama si Muislamu, unafaa unapotaamiliana na Waislamu kazini uhakikishe kwa kuwa wakati wa kula, kwa mfano, kama utakula basi jisitiri mahali, hata kama ni Muislamu na hujafunga kwa sababu moja ama nyingine, afadhali ujifichie mahali ule kuliko kukaa paruanja, kwa sababu unapokaa waziwazi kila mahali watu wakikuona unadharulisha dini ya Kiislamu. Kwa sababu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukwambia, waman yu'adhim sha'air Allah Fa innaha min taqwal qulub, mwenye kuheshimu matangazo ya Mwenyezi Mungu basi ni hiyo ni moja katika takwa ya mioyo yetu. Kwa hivyo inakuwa ni mzuri zaidi kama mtu atakuwa ni mwenye kula kwa sababu ya kidini, basi ajistiri akae mahali, na vile vile tusishawishiane kule makazini, na vile vile wale watu ambao kama wamezoea kazi yao ni kuhagiana. Kuna baadhi ya wanaume hata mtu si mke wake anamhagu tu, hiyo tabia iko kila mahali. Kwa hivyo inatakana Ramadhani hii kama wewe kazi hiyo ni yako, achana naye mpaka utakapomwoa mwanamke ndio utamhag naye. Ikiwa ni Ramadhani, jaribu kutomuhaga yule mwanamke kama mke wako. Mtume Muhammad sallam alikuja safari moja akaulizwa ni kijana mdogo kama mimi, je, ya Rasulullah, naweza kumbusu na kumhag mke wangu? Mtume Muhammad sallam akamwambia la. Jamaa akaenda, akaja mtu mzee mzee kama ustadhi kidogo, akaambia Rasulullah, mimi naweza kumhag mke wangu? Akamwambia fanya. Masahaba akasema mambo gani haya sasa? Huyu ameambiwa amhag na ambusu, huyu amekatazwa. Mtume Muhammad sallam alikuwa anasema kwa kuwa vijana damu zao ni moto, akianza tu kubusu kuna mashini zinasimama kila mahali. Kwa hivyo huyo sasa inakuwa ameanza kukaribia katika matamanio aliyozungumzia ustadhi. Kwa hivyo huyo afadhali ajiepushe. Lakini mtu mzee mara nyingi sana huwa lazima asukumwe na nini, kwa hivyo yeye huwa hana matatizo. Lakini la muhimu ni kujaribu sana sisi kama tumeoa wale wake zetu asubuhi, kama imefika wakati wa kuanza kufunga, kuambia tu mke wangu maasalam, tutaonana nikirudi, kuliko kumbusu na kumpiga hug.
Hapo kwa kuhag mwelekezi wangu Mugo anaambia amesikia. Sheikh Athman, turudi sasa hapa katika mchana huu wa ama kipindi kizima tu hiki cha mwezi wa Ramadhani, mambo yapi ambayo Muislamu anafaa kuzingatia kuhakikisha kwamba saumu yake anapata zile thawabu zaidi?
Mwezi huu wa Ramadhani kuna mambo matatu muhimu ya kimsingi. Muislamu akifahamu haya, basi saumu yake itakuwa ni yenye kutakabaliwa na atatoka na Ramadhani akiwa amepata matunda ya Ramadhani. Jambo la kwanza ni kuichunga ile saumu yake, ile saumu ambayo ni yako wewe na Mungu, hufungi kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa nini umeacha chakula chako? Kwa nini umeacha maji yako na juisi yako na soda zako, keki yako, mikate yako? Sasa uichunge ile saumu. Hii jambo la kwanza, na hii ndio muhimu zaidi, kwa sababu ndio ibada Mwenyezi Mungu anasema tuichunge. Jambo la pili ni tabia yako. Sio mtu amefunga tu, lakini tabia yake haiendi na mtu mfungaji. Ndio pale sasa niingia kazini, tabia zako kazini na wenzako namna gani? Muislamu anatakiwa siku zote katika Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani, ile mipaka ya dini yake ijulikane kwa wazi. Mfano mimi nitakapokuona wewe njiani, moja kwa moja nitajua wewe ni Muislamu. Sitaulizwa na mtu, sitaambiwa, na labda nitakuwa na haki ya kusema asalamu alaikum, kwa sababu appearance yako, mavazi yako, wewe ni Muislamu, sina shaka na wewe. Kwa nini? Kwa sababu tabia za mtu na mavazi ya mtu ndio yanatafsiri ni mtu aina gani. Kwa hivyo tabia ya Muislamu baada ya kufunga, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani man lam yadah qawla zuri wal amal bih, yoyote ambaye hataacha tabia za urongo, kutukanana, hizi ni katika tabia mbaya. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa awe na tabia mzuri katika mwezi wa Ramadhani na awe mzuri zaidi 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 katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tabia mzuri ni katika mambo ambayo inapendekeza. Jambo la tatu ambao mtu ataweza kufaidika na somo yake ni usomaji wa Qur'ani kwa wingi. Kusoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingamana tunavyofahamu katika dini yetu kuwa Qur'ani imeteremshwa kwetu sisi katika mwezi wa Ramadhani, na katika mwezi wa Ramadhani ibada huwa ni nyingi zaidi. Kuna ibada ya kutoa sadaka, kuna ibada ya kuamka usiku, kuna qiyamul layl, kuna Lailatul Qadri. Lakini ukiangalia katika ibada zote hizi, ibada ya kusoma Qur'an ni baada ya kufunga na tabia mzuri na usomi wa Qur'an. Kwa hivyo Muislamu anaposhikamana na kitabu chake cha Qur'an, na ndio maana utaona nafikiri dunia mzima hakuna kitabu kwa sasa hivi kitakachosomwa kama Qur'an. Hakuna kitabu, watu watasoma Qur'ani kwa wingi. Yani Waislamu 2 billion around the world wataisoma Qur'ani, wataisikiliza Qur'ani, watajaribu kutafsiriwa Qur'ani, kwa sababu ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani Muislamu ajaribu aichunge saumu yake, tabia zake, asome Qur'ani na asisahau qiyamul layl na tarawih, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukifanya jambo zuri katika usiku wa qiyamul layl ambao Wa Lailatul Qadr ambao ni 10 za mwisho. Nafikiri dadangu nawe pia uko katika grupu hii ya kwenda qiyamul layl misikitini, tunakesha alhamdulillah. Uchovu katika mwili kwa sababu ya kutafuta Lailatul Qadri, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifanya kitendo kizuri katika usiku wa Lailatul Qadri ni kama umefanya katika kitendo kile miezi 1000, miezi 1000 ambao ni miaka 82. Sasa almuhimu ni kuwa, je, Muislamu anataka ajiulize utafaidika vipi na mwezi wa Ramadhani? Si kulala sana, si kugombana sana, si kuangalia television, kuangalia mipira. Mpira utaangalia baadaye, lakini huu ni mwezi ambao hakuna anayejua atafika Ramadhani ingine au hufiki Ramadhani nyingine.
Kweli. Dr. Kinyua, Sheikh amezungumzia kwa kutajia tu mambo kama yale, amesema kwamba haupaswi kulala. Sasa wakati huu kuna wale wakati wa Ramadhani huu kuna wale tukifunga hata kazini pale ukitumwa sura umeikunja tu kwa sababu nimefunga sina nguvu ama unataka ukae pale nyumbani tu basi wewe ni remote yani unakuwa ni mchovu mchovu, na wengine pia huwa wanazidisha zaidi, akitembea ni anatema mate anatema mate. Hii inakuwaje?
Kwa hakika Ramadhani ni mwezi wa kuchuma na ndio mwezi pekee yake ambao kwamba kuna ibada kadhaa ambazo kwamba huzipati mahali pengine. Kwa mfano swala ya tarawih, Ramadhani ikipita huwezi kuiswali. Kwa hivyo ukimiss tarawih huwezi swali wakati mwingine, ni special katika tarawih. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri sana Muislamu aipangie Ramadhani. Ramadhani huwa ni mwezi watu hupanga kabla, si wakati wa Ramadhani unapanga kabla. Lakini kwa yule ambao kwamba amechelewa kupanga hakuna makosa. Muislamu kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hivyo ni wajibu wa kila Muislamu kusoma angalau khitma moja, yani kusoma Qur'ani mzima kutoka suratul Fatiha kuingia Bakara, kuingia suratul Al Imran mpaka kusoma mpaka suratul Nas. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi. Utajitahidi vipi? Kila baada ya swala soma angalau peji 2 ama 3. Kila baada ya swala soma peji 3 mpaka 5. Baada ya hapo, kama wewe hujui kusoma Qur'an vizuri, hakikisha unaswali swala ya tarawih na imam kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu maimamu wengi siku hizi kwa uzuri wanasoma Qur'ani mzima katika tarawih pale. Kwa hivyo utakuwa umepata Qur'ani mzima. Jambo la pili, hakikisha kila siku ya Ramadhan unatoa angalau hata kama shilingi 5 ama 10. Kama ni fukara, toa shilingi 10 kila siku ya Ramadhan, ndio angalau unapata thawabu, tena utoe usiku ndio upate ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu, kutoa sadaka. Jambo la nne, kuswali swala zote zinazotakikana, swalatu dhuha. Kama saizi dhuha imepita, lakini kutoka angalau saa 3:30 hapo saa 4 mpaka angalau saa 5 mtu aswali swalatu dhuha. Kuhusu mambo ya Waislamu wengine hujifanya wana hasira sana Ramadhani. Kwanza mabosi ndio wabaya zaidi. Utakwambia bwana bosi leo ashikiki. Sababu mabosi wajua wale wamezoea kula matajiri. Sisi maskini tumezoea tatu na habari. Mimi hata sijui kama ni Ramadhani sasa sababu niko sawa, nimezoea asili. Lakini matajiri sasa hizi wamekuwa ni wakali. Unaenda kwa bosi akwambia toka. Unakuwa ni vipi? Inatakana Muislamu akiwa amefunga ndio awe mtu mpole, awe mtu wa heshima na adabu. Na vile vile kuhusu kulala. Ikiwa utafanya ibada usiku mzima alafu mchana ulale ni sawa, lakini time za swala zote uzipate. Lakini kwa wale ambao kama wameandikwa makazi kama mimi na wewe, lazima tujipange ili tusiwe kazi yetu kuibisha Uislamu. Yaani tukija Ramadhani hapa ni sauti nikulegea, sauti nikulegea. Kwa hivyo haitakikani namna hiyo, Muislamu anafaa kuwa mtu wa nguvu. Kwa hivyo tujipangeni ili tupate thawabu zote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile jambo la muhimu sitasahau kuambia watu ni kuweza kufuturisha mtu alofunga, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia man fattara swaiman, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga anakuwa thawabu zake ni kama za ule ambao kwamba amefunga, anapewa thawabu zake na ule apunguziwi thawabu zake chochote. Na unafuturisha nini? Hata tende. Mimi nazo zangu mfukoni sasa natembea nazo. Sasa sijui adhani nitanipata wapi. Adhani ikija tu na ustadha hana kitu, nampa moja mimi.
Sio ukasahau ukala Sheikh.
Sizili saizi asili nitampa tena sitaki kutoa.
Sasa Sheikh ikatokea kwamba unatembea na
Hapo ndo nilikuwa nataka
Kwa hivyo
tende,
nimuulize.
inshallah.
unatembea na tende kwenye mfuko mara ukasahau ukala Sheikh.
Ukarusha mdomoni alafu ukashtukizia, maana yataka nidhamu hiyo.
Naam. Kwa hivyo tufuturishane inshallah.
Aha, naam, Sheikh Ahmad, sasa tu katika kipindi hiki kama siku hizi 30 ama 29 na pia ukiangazia nchini, tukirudi sasa hapa nchini kuna mambo mengi tu ambayo yanafanyika. Kuna wale ambao wanakumbwa na baa la njaa katika kaunti nyingine, lakini alhamdulillah kuna baadhi ya kaunti ambazo zimeanza kupokea mvua na chakula, lakini pia kuna kaunti ama kuna Matukio ya kisiasa ambayo yanaendelea. Tumeona kiongozi wa upinzani akisema kwamba kutakuwa kunaandaliwa yale maandamano siku ya Jumatatu na Alhamisi. Ujumbe tu pengine kwa Waislamu wako kwao.
Mimi kabla sijalijibu hilo, na kama nitasahau utanikumbusha.
Naam. Inshallah.
Nataka nirudie pale katika ile swali lako kuwa je, Waislamu wanapofunga kule kutema mate ovyo ovyo ni katika dini au ni katika mila ya Kiislamu au kuna mafundisho yote? Hakika ile ni tabia mbaya, si katika tabia ya Kiislamu, bali Mtume alikataza watu kutema mate ovyo ovyo barabarani, hasa hata msikitini. Akasema miongoni mwa dhambi makubwa ni watu kutema mate katika misikiti. Akakataza si hapo tu, hata kukojoa barabarani ovyo ovyo, mtu asimame tu kwenye ukuta ajikojolee, haifai Muislamu. Sasa anaposingizia kwamba yeye amefunga anatema mate, ujue yule ni Muislamu, hajui dini, maskini. Ndugu zetu ambao si Waislamu wanapomuona Muislamu amefunga na anatema mate ovyo ovyo, anasema huyu hajui dini, kwa sababu anayejua dini hafanyi vile. Na dini ya Kiislamu haijasema ukimeza mate saumu yako imevunjika. Ukikusanya mate ukiyameza saumu yako imevunjika. Na hata kama ni kutema ile mate, tafuta mahali teme mate vizuri. Tunapokea katika mafundisho ya Mtume kuwa alikuwa akitembea na kitambara akiwa anataka kutema mate, na kuna watu walikuwa anatemea kwenye kitambara chake akikunja, ambao ni bora zaidi. Sasa hivi kuna serviette na kuna karatasi unaweza tema ukatupa, badala ya kutema watu ukajivuta jikohozi lile na makamasi, kisha baadaye ukalitupa mbele ya watu, ambapo inakuwa kidogo is uncivilized, si ustaarabu.
Inakera. Naam.
Naam, vile vile kupiga mswaki mbele ya watu. Kupiga mswaki ni sunna, lakini Mtume hakusema utembee na mswaki unaonyesha watu meno yako ni meupe au wewe ni mchafu sana, unataka sasa umeamua kupiga mswaki. Piga mswaki nyumbani kwako, piga mswaki msikitini, kuna mahali pa kupiga mswaki. Unapotoka mbele ya watu uwe mtu mstaarabu. Kwa hivyo ndugu zetu ambao si Waislamu wanapomwona Muislamu anafanya hivyo, anapiga mswaki mbele ya watu, labda ni kwa sababu ya culture na maumbile yake na utamaduni, lakini si Uislamu. Kutema mate na kutema makohozi mbele ya watu katika mwezi wa Ramadhani au si katika mwezi wa Ramadhani, si katika masala ya hisabu ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Sasa turudi katika swali lako la maandamano. Ulikuwa unasemaje kuhusu swali hili?
Kutakuwa na matukio hayo. Kiongozi huyo wa upinzani amesema kwamba itakuwa inaandaliwa kila siku ya Jumatatu na Alhamis, pengine kwa vijana tu wa Kiislamu ambao pengine wananuia kuondoka kwenda kushiriki maandamano hayo.
Ndio.
Ujumbe wako tu kwa
Ni swala ambalo lahusu wanasiasa, na mimi kama Mkenya nitalizungumza kama Mkenya na naifuatilia mambo haya, ni kuwa siku zote sisi kwa dini zetu zote na mila yetu na rangi zetu hatukuchagua kwa Wakenya.
Mkenya.
Mwenyezi Mungu ndio ametupangia sisi kwa Wakenya.
Naam.
Kwa hivyo hili ni amuzi la uchaguzi wa Mwenyezi Mungu kutuchagua sisi kuwa katika nchi hii wenye kubeba uraia wa nchi hii bila kuangalia dini zetu na rangi zetu.
Dini na zetu.
Na sisi ndio tutabebeshwa majukumu ya kuichunga na kuijenga nchi hii, kwa sababu bila ya sisi hakuna nchi. Lazima tuichunge nchi yetu, lazima tuwe wazalendo wa nchi yetu. Kwa wale ambao wamejaribu kuona hali zilivyo katika nchi za nje baada ya vita na baada ya machafuko, wakawa refugees au wakimbizi, wanajua umuhimu wa nchi zao, wanajua umuhimu wa amani.
Naam.
Hakuna kitu ambacho kitaweza kuleta maendeleo ya kidini, ya kidunia, technology, ila ni amani na usalama.
Amani na usalama.
Hii ni kwanza. Mwenyezi Mungu anasema falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ndugu zangu Waislamu na sio kwa Waislamu, kwa Kenya jumla na wanasiasa wa upinzani pamoja na rais, hakuna kitu kizuri kama majadiliano, mazungumzo.
Naam.
Kaa chini, tatizo liko wapi? Face the problem, solve the problem, move forward.
Naam.
Shukran sana Sheikh. Amani, amani mazungumzo. Dr. Kinyua, kwa dakika za kuhesabu tu ujumbe wako, yani hata sekunde, yani ndo nakupa.
Naam, shukran sana. Bila shaka ukiangalia kuhusu masala ya umoja na haki, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia sisi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Kwa hivyo mwaka huu tumeshukuru sana sana Waislamu kuungana kwa kuweza kuanza kufunga pamoja, na hasa nashukuru sana Peace League Africa na Interfaith Newspaper kwa sababu wameunganisha watu sana, wamejaribu sana kuunganisha watu katika nchi yetu ya Kenya, tuungane pamoja. Kuhusu masala ya haki, ni muhimu sana watu kuweka haki katika dini. Ujumbe wangu kwa viongozi wa siasa wa upande wa upinzani, twawaomba maandamano yasitishwe mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu akifanya maandamano watatuharibia tarawih na mambo yetu.
Naam.
Allahu akbar.
Na kwa serikali, na twawaomba nyinyi mlikuwa serikalini, watu wanalia chakula ni ghali. Waislamu wanawaomba punguzeni bei ya unga, punguzeni bei ya samli, punguzeni bei ya vyakula vyote, ndio at least tufunge kwa amani. Kwa hivyo wapinzani wasimamishe maandamano, na nao kwenye serikali, tafadhali Rais William Samoei Ruto, tafadhali punguza chakula, Waislamu wale chakula bila kuteseka.
Amin, inshallah.
Asante.
Dr. Kinyua, natumai kwamba ujumbe umefikia, yani umemfikia, maanake yeye anatizama runinga ya KBC. Nasema shukran sana mtazamaji wewe kwa kutazama mazungumzo haya. Tungeendelea lakini muda unasi. Tunaona dakika zimesalia za kuhesabika tu ziweze kutimu wakati, umetimu ule wakati wa kupata taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Jackie Wambiru ashajiandaa upande wa pili. Nasema asante sana kwa wewe mtazamaji kwa kutazama na wageni wangu humu ndani, kwa niaba yao tunasema asante sana. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Byron Abuli, mimi ni Zainab Said. Mwenyezi Mungu akiridhia tunafanya hivi tena wakati mwingine. Masalam.